Hmm?
Hmm?
Rahisi kunijibu maswali yangu nani?
Ah, uliza tu sababu wote tuko hapa.
Kaa basi.
Una rekodi?
Kumrekodi mtu hatuwezi, ila kipimo mi nakirekodi.
Eh?
Kipimo
Ah, waga kinachukua dakika ngapi?
dakika 10.
Ah,
Kumrekodi mtu si makosa bwana, unamrekodi mtu kwa sababu gani? Siku 7 za matumizi ya dawa unazizungumziaje?
Wakati naishiwa nguvu, nyakati yani mpaka nashindwa kujielezea. Hivi.
Au labda nieleze hivi, kabla hujala dawa ulikuwa na hali gani? Baada ya kula dawa umepata hali gani? Na
Nilikuwa nachoka, sina nguvu, yote ilikuwa nani, lakini nilikuwa naumwa kwa ndani
mwili ulikuwa unauma kwa ndani.
na kichwa kilikuwa kinaniuma, lakini kwa ndani hivi mwisho hivi kilikuwa kinauma ndani.
Hali hii ya kuchoka, mwili kuwa hauna nguvu, mwili unauma kwa ndani, ilianza lini? Muda gani?
Au mwezi wa sita hivi.
Mwezi wa 6. Mwezi wa 6, wa 7, wa 8. Ulikuwa unatumia dawa gani?
Wakati huo nenda hospitali wakapima kila kitu, wakasema hamna shida, nikapewa tu dawa za nani,
Walipima nini?
kila kitu.
February picha.
Mara ya mwisho nikaja nikaenda, tulienda Rabini, sio Rabini,
kwa yule dokta wako Aga Khan.
Aga Khan, wakasema ni hali ya kawaida, ni mashambulizi, lakini hatuoni mashambulizi, virus wakubwa. Kwa hiyo akatupa tu dawa maumivu,
Hatuoni virus wakubwa walikuwa kiasi gani? Ambo.
yaani anasema ni wale wa kawaida tu.
Ulienda na wewe mwenyewe, ulienda na wewe?
Naenda na mimi. White blood
Ukuuliza au na ukuuliza kwa nini virus wako wadogo?
alisema virus wadogo. White blood cells zilikuwa zimeshuka, zilikuwa nusu. Pamoja na nini? Ndio kinga ya mwili ilikuwa nusu. Na damu ilikuwa imepungua lakini sio sana. Kwa hiyo maumivu alikuwa anasikia, anasema ni sababu kinga ya mwili imeshuka, imeshuka sana. Hawajui kwa nini, wanaona kuna virus lakini hawajajua ni yupi exactly mpaka waende vipimo deep kuangalia ni virus gani. Walituuliza kuna historia yoyote, yani kuna magonjwa sugu yoyote ya nyuma, hatukuambia ndio, tuliwaambia hapana.
Okay. Sasa mtoto wako alikuja akakuchukulia dawa akakuletea.
Samahani.
Hamna nini? Hello. Haya. Mtoto wako alikuja akakuchukulia dawa akakuletea. Ulianza kuzitumia lini?
Jumosi, Jumapili.
Jumapili.
Hadi leo Jumapili ni siku ngapi?
Leo siku ya nane.
Leo siku ya 8. Ndani ya siku 8 ni kitu gani umeona katika mwili wako au muuguzaji? Ulikuwa unauguza au ulikuwa kwako? Ni kitu gani umeona bi mkubwa amepata nini ndani ya siku 8 ambazo leo ni ya 8?
Sasa hivi naona angalau wana nguvu kidogo.
Angalau ana nguvu. Labda mgonjwa, kitu gani unaona katika siku 8 kutumia dawa? Kitu gani hasa unaona kimekuwa na mabadiliko?
Nilikuwa naona kichwa, yaani kichwa kinakuwa kizito kiasi kwamba hata siwezi kuelezea jinsi ambavyo najisikia.
Sasa hivi hali imepungua, kichwa kimekuwa chepesi.
Kwa hiyo sasa hivi hiyo hali imepungua kwa kiasi. Kwa hiyo inatokea tu siku inakuwa vile, lakini haitachukua siku nzima.
Itachukua siku nzima. Unywaji wa dawa ukoje?
Kawaida ukiwa na maana gani kuhusu unywaji wa dawa?
Yaani unatumiaje dawa ulizoletewa na mwanao?
Natumia asubuhi saa 1. Sorry. Kila baada ya saa 1. Saa 1 natumia, saa 2, saa 3,
Saa 2, alafu saa 3, alafu saa 9,
saa 1 usiku, saa 2. Yes,
Saa 2
saa 3.
na saa 3. Dawa unakunywa ikiwa ya moto au inakuwa ikiwa
lakini ikiwa ya moto, sio moto sana, sio moto sana, sio
kati?
inatakiwa inywe ikiwa ya moto, ya moto kabisa kabisa, zote.
Zote. Lakini nilikwambia
Huwa anakwambia ni mbishi.
ubishi unakuja wapi sasa?
Unampa hii hapa ya moto, subiri kwanza ipoe kidogo, itakuwaje hivyo, si nini na nini na nini.
Kwa nini? Unajua virus jinsi walivyo, kila mtu Mungu kampa uelewa wake juu ya jambo hilo. Lakini kwa mgu mimi, ukitumia dawa ya moto, chai ya moto, hii ya moto, mimi naamini ndani ya wiki 2-3 ugonjwa unakuwa 90% umeisha. Si unaona hiyo unasema kichwa sasa kimeachia. Hello. Naam bwana, habari za wapi? Safi, ungenipa haya. Si unaona hiyo nafuu ulioipata. Mimi nilimwambia huyu mtoto wako alikuwa na wasiwasi na maswali maswali mengi kama alikuwa ananiuliza. Mimi nikamwambia mpelekee akatumia dawa. Kama atatumia dawa kwa jinsi nilivyokuelekeza atakuja akiwa vizuri. Kwa hiyo kwa hatua uliofikia, kama utakunywa moto, mimi naamini kila kitu kitakuwa kizuri kwa muda mfupi. Kwa muda mfupi. Na hii asilimia tuseme, niulize swali dogo la mwisho. Nashindwa kuuliza na hamu ya kuuliza maswali mengi, lakini muda ule uliokuja sio, na mimi nilipita tu ofisini Jumamosi na Jumapili sipendi kuja ofisini. Kwa hiyo ilitokea tu nimepita na ukanipigia nikwambia nipo. Lakini mara nyingi huwa siji Jumapili na Jumamosi mara nyingi huwa sipatikani.
Kwa hiyo ni weekdays tu. Mpaka saa ngapi mwisho?
Mi nadhani inaweza ikatokea kwa sababu kuna mtu mwingine akakuvamia, unashindwa kumkimbia, inabidi umsikilize, lakini mara nyingi saa 12 inakuwa napenda kuwa niko huru, kuwa nimeshatoka. Kwa hiyo kama tungepata muda wa mchana, lakini na vile vile hata nikiuliza maswali inaonekana hata kama hivyo mlivyosema, umeenda kwa daktari alivyouliza mkashindwa kumueleza, kwa hiyo anashindwa hata yeye kutoa jawabu sahihi. Kwa hata nikuuliza vile vile naamini nitakosa majawabu yake. Kwa hiyo cha msingi mimi ningesisitiza au ningeomba mambo mawili. Jambo la kwanza, dawa isikwepeki kunywa ya moto kama tufanikiwe haraka. Ili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ile time tuliopanga kula dawa isirukwe au isichelewe. Tukifanya hivyo tutapata majibu ya haraka na ya mazuri, na yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo vitu viwili tu nafikiri kama
Alikuwa anakunywa kwa muda. Yaani saa 12 nilikuwa namwamsha, anamkuta pia kashaamka anakunywa maji. Anasema saa 12 asubuhi anywe maji. Alafu saa 1 anakunywa ile chai tea.
Samahani msikilizaji. Hello. Nipe kama dakika 10 hivi.
Saa 12 anaamka anakunywa maji lita 1. Saa 1 anakunywa chai tea. Saa 2 anakunywa ule uji na ile 4A9. Saa 3 anakunywa 4A5.
Yes.
Alafu saa 9 mchana anakunywa 4A5.
Basi kama hivi vinakwenda vizuri kwa utaratibu huo, basi kingeongezeka kimoja tu cha isiwe ya angalau hiyo ya moto kidogo. Na grupu la damu ni grupu gani?
Huwa sijasahau.
Ah, umenisahau.